Naye Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ameelekeza maafisa wote wa utawala nchini kuwakamata wafanyibiashara na wananchi wanaowahadaa wanafunzi kujiingiza katika matumizi ya mihadarati. Kindiki anasisitiza kuwa hatua ya kuwalinda watoto kutokana na maovu ya jamii ni mojawapo ya hatua zinazotiliwa mkazo sana na wizara yake, akisema kuwa wanaoendeleza udhia huo hawana tofauti na magaidi na wahalifu wenye silaha hatari, kwani wanaangamiza kizazi cha usoni. Waziri huyo alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya St Germain huko Gatanga, kaunti ya Murang'a, katika hafla ya kuwatuza wanafunzi bora na mchakato wa kuchanga pesa za ujenzi wa bweni shuleni humo.
Wa president ako wapi? Nimuone kwa.
Kama kuna mtu anauza pombe karibu na shule ama anajaribu kutafuta watoto wa shule na wanafunzi kuwaingiza katika mambo ya pombe na madawa, nataka niseme huyo ni adui wa taifa la Kenya, kama vile wale magaidi wa Al-Shabaab na wale wezi ambao wanaibia wale wengine mali yao. You are destroying our children, you are destroying our country. We will fight you with the same strength and the same vigor and the same commitment that we are using to fight other enemies of our country.